Mambo vipi? Bila shaka haujambo popote pale ulipo. Karibu sana kwenye mazungumzo haya na sura ambayo sio ngeni kwako kama wewe umewahi ama kama wewe ni mwana SNS. Deo Kilawe tumewahi kuzungumza naye mara kadhaa kwenye session 2-3. Leo amekuja tena kwa mara nyingine, lakini ana jambo zuri sana ambalo angependa kushare nasi. Leo habari za siku nyingi.
Shukran sana, naendelea vizuri na nashukuru sana.
Okay.
Yes.
Deo Kilawe ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mikono Speakers International. Nimewahi kufanya nao kazi, lakini pia kuna kipindi ambacho kilikuwa kinaruka hapa SNS cha Smart Talk, nimewahi kuwa naye na akatupa elimu nzuri sana kuhusiana na masuala ya marketing and sales and marketing. So leo Kilawe ana jambo ambalo angependa kushare na sisi ambalo ni anatueleza kwamba ni wiki ya kushukuru, Appreciation Week. Hebu tueleze leo kuhusiana na hili jambo, linafanyika wapi na nini ambacho mnakifanya?
Wiki ya kushukuru au tunasema the World Appreciation Week ni wiki ambayo inaanza tarehe 8 inaisha tarehe 14.
Okay.
Na hii inafanyika kila mwaka.
Hii ni ipo kidunia hii.
Yeah, so hii ni wiki ambayo tumedeclare kwamba ni wiki ya dunia ya appreciation ambayo chimbuko lake limeanzia hapa Tanzania na pia imeweza kwenda sasa hivi global.
Okay. Oh.
Na kwa nini appreciation? Appreciation ni kitu ambacho watu wanaweza kuona ni kitu kidogo, lakini ndio kitu ambacho kinaweza kujenga mambo makubwa au kubomoa mambo makubwa. Na tumeona watu wengi wana fall kwa sababu ya appreciation, na kuna watu wengi wana rise na wanatengeneza giant things in this world kwa sababu ya appreciation. Kwa appreciation ni kitu ambacho kina define kwamba uwezekaniko wa familia kusimama au familia kuanguka, kampuni kusimama na kuwa kubwa zaidi au kampuni kuanguka, jamii kusimama au jamii kuanguka, nchi kusimama au nchi kuanguka. Kwa hiyo appreciation imekuwa ni chimbuko ya mambo yote ya ambayo tunasema kwamba ni kama vile tunasema ni siri kubwa ya uongozi. Na unajua uongozi always ni rise and fall. And unaweza ukawa na uongozi mzuri sasa hivi, baadaye uongozi unakuwa mbaya. Inategemea na siri ambayo tunaizungumzia sasa, appreciation, namna ku appreciate wale watu na ku keep team. Umeona, that's the secret behind. So sisi kama sisi tuliweza kuamua kudeclare wiki hii kuwa ni wiki ya appreciation. Hii ni baada ya kuna matukio mengi ambayo yalitokea baada ya kufanya tafiti nyingi na matukio mengi ambayo yalitokea katika maisha ambayo tunaishi kila siku na ya kibiashara na mengine, kwamba tuliona kwamba kuna watu wengi kwa hapa duniani tumeona wana makampuni mengi yanaanguka kila siku, utakuta wafanyakazi wamekimbia, wafanyakazi wamenini, kwa sababu wamekosa lack of appreciation. Asilimia zaidi ya 90 na kitu ambao wengi wanaacha kazi au wengi wanagombana na watu wengine ni kwa sababu ya appreciation. Anakwambia mimi I feel like I'm not appreciated pale nilipo. Nafanya kazi kubwa pamoja na nalipo hela nyingi, lakini I feel like I'm not appreciated. Wengine katika jamii, labda tusimulie familia, kaka, dada, mama, mtoto, kwamba sometimes appreciation ikiwepo haipo, unakuta napo kunakuwa na disunity. Pia katika level ya kiuongozi katika nchi nyingi za Afrika na duniani, kwamba appreciation ikikosekana utakuta kwamba tulikuwa tunashuhudia mgawanyiko mkubwa na pia watu wengine kufeel kwamba hawahitajiki. Kwa ile moja, kama ukiangalia ile Maslow hierarchy of needs, unaweza kugundua kwamba upande wa self esteem ni kitu muhimu sana, kwa hilo ni hitaji muhimu kwa mwanadamu, kwa sababu tunaanzia ile hitaji la kwanza lile la chakula, linafuata lile la security ambayo ni security ya mawazo, ya kifedha na pia ya kifikra, kifedha, na kwa hiyo baadaye unakuja tena nini level nyingine, baadaye inakuja self esteem. Katika self esteem hilo ni hitaji ambalo ni mwanadamu yoyote analihitaji. Mfano kila mwanadamu, tafiti zetu zinaonyesha kwamba kila mwanadamu ana feel kwamba kuwa mtu, yani kila mwanadamu yoyote, it doesn't matter kwamba yeye ni ana akili sawa au ana akili sawa, anatembea barabarani na makopo atembei, kila mwanadamu ana ile self esteem ya kuthaminiwa kwamba uwepo wake.
Umeona? Ndio maana unakuta mwanadamu, unakuta kuna mtu unakuta kabisa huyu mtu anachokiongea akiendana na uhalisia. Sielewa? Sasa mimi hamna mtu kama mimi bwana. Mimi nimefanya mambo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini unakuta ni mtu ambaye tu wa kawaida sana na hajafanya mambo makubwa sana, lakini unakuta anaongea kwa ile kujiinua. Si umeelewa? Na wewe ukimkatalia unakuwa umemnyima ile hitaji lake la muhimu kama mwanadamu la self esteem, kwamba kujiona. Si umeelewa? Mwanadamu yote anataka kujiona wa thamani, ni mtu mkubwa, bila yeye dunia ile ni hitaji ambayo ni kama chakula wanavyokula kila siku. Si umeelewa? Sasa tumeona hilo jambo kwamba limekuwa watu wengi wameshindwa kulielewa duniani. Kwa hiyo tukasema kwamba na watu wengi wamekuwa wanashindwa ku appreciate watu wengine kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hilo jambo limekuwa linasababisha majanga mengi katika jamii yetu. Kwa hiyo sababu ya hiyo tukagundua kwamba mwanadamu yeyote ni anataka kuthaminiwa, kwamba kuonekana ni bora. Umeona? Naweza kuga mfano mzuri Sky, kwamba utakuta mwanadamu, unakuta katika jamii zetu za Kiafrika utakuta watu wengi wanavaa, kuna zile raba tunasema zile sio Gucci sio whatever, umeona? Au sneakers wanapiga kali kweli kweli.
Sneakers kali.
Lakini unakuta mwingine anapiga kama ile ile, lakini unakuta ni ya shilingi 2500 au 10,000, mwingine anapiga milioni 1.
Ya Kichina zingine,
Kwa nini huyu amevaa ya bei nafuu na huyu anataka kuonekana na yeye babu kubwa au cheni zile kubwa kali nini?
yeah.
Lakini ukiangalia wengine unakuta wananunua za ukweli kabisa, zinasema OG, simeelewa?
Yeah.
Sasa zile kwamba kwa nini wanadamu wote wananunua vile, wote wana self esteem, wanataka kwenda sawa. Ile ni emotion ambayo ni basic need ya mwanadamu yeyote, simeelewa? Wewe ukimcrush tu ukaambia wewe mtu wenyewe wa kufanya vitu ambavyo sio vya thamani, ukimcrush tu vile umemuondolea ile hitaji lake la muhimu, anatoka pale atajisikia vibaya na hatataka kurudi tena kwako.
Nadhani hiyo naweza nikawa shuhuda mzuri hasa kwenye level ya familia kwamba sababu ni hitaji la kibinadamu la muhimu, huwa tunaanza kuliona hata kwa watoto wadogo. Mtoto mdogo sana labda miaka 2 3 akifanya kitu halafu ukaonesha kumsifia, uka appreciate kwamba ulichokifanya umetisha, unaweza ukaona furaha ambayo anatoka nayo baada ya hapo. Na kama usipoonesha kumappreciate kwa alichokifanya, unaona ananyong'onyea. Kwa hiyo nadhani sasa kumbe hilo hitaji tunaanza kuwa nalo ingali tukiwa wadogo. Sasa imagine kuwa mtu mzima wakakucrash.
Yeah. Ndio hapo inakuwa hata familia nyingi kwenye mahusiano mengi yana fall, yanaanguka kwa sababu unakuta upande mmoja wanafeel kwamba usipokuwa appreciated kwa mambo ambayo kwamba as much as they can wanafanya, lakini hawawi appreciated. At the end of the day wanachoishia kufanyaje? Wanaishia kusema wanapata away kwa sababu anafeel like ipo appreciated. Mfano labda chukulia labda wewe una mke wako au labda una girlfriend au una mchumba, si umeelewa? Alafu au appreciate, si umeelewa?
Yeah.
Kile kitendo cha kuto appreciate, si umeelewa? Kienda kwa muda mrefu kinakuwa kinasababisha kupata away.
Na mfano mzuri ni kwamba labda una mkeo, alafu mmekaa kwa muda mrefu unamchukulia poa, alafu kuna jamaa anafanya naye kazi kule anamsifia, wow, umependeza, hiyo nywele nzuri, hilo gauni zuri, lakini wewe huoni huo uzuri wake.
Umeona?
So mwingine anasema kama wewe unaniona mimi mbaya, wengine wananiona mzuri. Nadhani pia ukisikia kauli kama hiyo ni shida, sio?
Yeah, inakuwa ni shida kweli. Kwa sababu gani? Ni hitaji la mwanadamu yoyote kuwa appreciated.
Yeah.
Yaani hilo ni basic need ambayo huwezi kuiondoa kwa namna moja au nyingine. So kwa sisi tukaamua kwamba watu binafsi tukaamua kwamba vijana tukasema dunia sisi ndio tuna declare, tunaiumba, na tukadeclare kwamba wiki hii itakuwa ni wiki ya appreciation, and then kwamba kila mtu atakuwa popote pale alipo amtumie mtu mwingine appreciation, happy appreciation week, na kushukuru kwa kunifanyia hiki na hiki na hiki, umekuwa hivi na hivi na hivi katika maisha yangu, nashukuru sana.
Okay.
Ukimtumia tu watu 10 au watu 20 watu 30 kwa kuweza kuyafanya maisha yako kuwa sehemu nzuri zaidi.
Okay.
Umeelewa kwamba at the end of the day ile inaongeza productivity, inaongeza kwamba watu kutengeneza ile clue, ile gundi na wewe, kugundika na wewe, umeona, na kuweza kuwa jambo ambalo lilikuwa limeimarika zaidi katika ule ustawi wa kila kitu ambacho ulichopo, aidha familia, aidha kazi, aidha jamii, aidha uongozi, aidha nchi. Yes.
Okay.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Kwa hiyo sasa nyinyi kama nyinyi mnafanyaje Kuna tukio fulani litafanyika, kwa sababu sasa hivi by the way kuhusiana na janga la corona sio rahisi mkusanyiko, lakini mnasambazaje? Of course interview kama hii ni moja kati ya hizo njia. Mnafanyaje kufikia watu wengi zaidi na kuwa hasasa labda kazini, huu ujumbe uweze kuwafikia?
Kwetu sisi tuna vitu vingi. Mwaka huu ikiwa tufanye kama function fulani kwa ajili ya kuofficiate Appreciation Week duniani, lakini kwa sababu ya corona tukasema tutafanya mwakani.
Okay.
Lakini pia tumeweza kuilaunch on over the social media ambapo kuna hashtag ya the World Appreciation Week and Happy Appreciation Week.
Mhm.
Tumetoa kwa watu, tunatengeneza clip ndogo ndogo na pia kufanya interview kama hizi kwa ajili ya kwamba hatuwezi kusubiri hadi mwakani.
Yeah. Mhm.
Lazima tuianze, vitu vianze, and then na dunia iweze kuponya. Unajua dunia imejaa changamoto nyingi. Watu ukitoka tu hapa nje ukaenda huko barabarani, dunia imejaa na matatizo mengi sana. Kila mtu yupo kwenye vita yake mwenyewe. Ndio maana nilikuwa sometimes tuwe kind for everyone, kwa sababu kila mtu anapitia vita yake.
Mhm.
So when you whatever ukawa very ukawa katili kwa kila mtu, hauwezi kujua mtu anapitia vita gani. So you need to be kind, hata kama ukisema huyu mtu ni mbaya, ni siu nini, ni siu mhalifu, siu nani, si umeelewa?
Mhm.
You need to be kind kwa sababu kila mtu anapitia vita yake. Kwa hiyo for us kwamba tukaona hii tatizo linakuwa ni kubwa sana katika hii dunia. Kwa hiyo tukasema kwamba we need to heal the world.
Mm.
And healing inatokana na kufanya vitu kama hivi. Activity kama hizi zinaleta dunia pamoja na zina heal. Na unajua kwamba mimi nimekuwa mshabiki mkubwa sana namba moja katika vitu ambavyo vina heal dunia, vinaponya dunia.
Mm.
Tulikuwa tunafanya kuna mwezi ile ya kama ya 11 tunafanya ile kutoa maua, kufanyaje zile just for personal touch. Umeona, tunaamini katika vitu vidogo vidogo vinaponya dunia na inafanya dunia na kuwa pahala pema.
Mm. Mm. Mhm.
Yes. Kwa hiyo ndo swala kubwa kwamba tunasema let's start this thing and then tuanze kuheal dunia kwa kupitia hivi vitu. Mfano leo we nani Sky ukasema leo umetumia watu 10 message tu, au ukatuma watu 250.
Mm.
Siku hizi unaweza kutuma message kwa kupitia ile WhatsApp broadcasting and ukatumia watu 200 kwa appreciate, si umeelewa?
Yeah.
Ili itakuwa imekujengea wewe vitu vingi sana, vitakuwa vimejenga madaraja mengi sana, umeona? Lakini what if katika miaka kadhaa yote imepita hujawahi kutuma message kama hizo tu, message nice message kwamba ya ku appreciate watu, umeona? Sasa leo mfano kama ndugu mtazamaji hapa leo kila mmoja akisema tume message kwa watu 10, watu 20 au watu 100 kwamba ya ku appreciate, kwamba itakuwa imekujengea madaraja mangapi, itakuwa imekufanya ustawi kiasi gani? Kwa sababu mtu mwingine akisoma message anakuwa amegusika, kumbe nilimgusa maisha yake kwenye sehemu hii na hii na hii na hii. Okay, mtu inampa ile motisha wa kufanya zaidi, ku 10x pale alichokifanya.
Okay. Lakini mimi nilikuwa na ushauri kidogo kwenye hilo, katika namna hiyo. Kwa mfano mimi mara nyingi sana huwa sichukulii serious message ambazo ziko kama template, kwamba naona kabisa hii nimeforwardiwa hii ama hii wametumiwa watu 200 kama mimi. Kwa hiyo mimi nitafeel zaidi pale Deo unaponiandikia, Sky, mambo vipi? I see safi bana, napenda sana namna ambavyo tumeshirikiana kwa kipindi cha mwaka mmoja katika kazi yetu. Umekuwa ni mtu muhimu sana. Kwa sababu hii ni wiki ya appreciation ya kushukuru, napenda niseme na asante sana kwa kazi tuliyofanya. Nahisi kama hiyo message inakuwa ina personal touch zaidi kuliko ile ya kumforwardia mtu alafu unaona kabisa ulichotumiwa Deo ndo ametumiwa Esco ndo alitumiwa Chris, alafu imeishia hapo. I think ukituma like a personalized appreciation message ina matter zaidi, au unaonaje?
Yeah, hiyo upo sahihi kabisa, na tafiti zinaonyesha kwamba especially hata kwenye dunia ya mauzo, kwamba katika dunia ya mauzo siku hizi watu wanatumia ma email sana.
Yeah.
And tafiti inaonyesha siku hizi ukaandikia watu barua ambayo ukasaini na mkono, watu wengi wana sijui mara ngapi mara ya mwisho kupokea barua ambayo imesainiwa na mtu ikawekwa signature yake ni lini.
Muda mrefu sana.
Sasa leo just imagine leo ukaamua kuandika barua ndefu tena ya mkono alafu na mwishoni ukasign pale, mtu atafeel wewe ni umemvalue sana.
Yeah.
Kwa hiyo leo naweza nikawaajwa watazamaji, ndugu watazamaji, kwamba anaweza akadraft barua ya mkono afu chini akasaini pale.
Yeah.
Barua ya mkono imekuwa ni kama dhahabu siku hizi.
Mm-hmm.
Umeona? Hata cameraman zako wanaweza kuuliza mara mwisho ulipokea barua lini ya kusainiwa na mkono.
Kwa hiyo kwamba watu wanaweza kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo it's very important ulichokiongea pia, au pia kuwatembelea na kuweza kuambia au kuwapigia simu na kuweza wakati mwingine katika jamii zetu za Kiafrika mambo ya kuonyesha vitu kama hivi imekuwa kama tunaogopaga, tunajificha ficha, tunaona aibu, tunaona tunaanzaje.
Okay, yeah. Kweli. Sio mazoea yetu.
Mimi kuna kipindi nilikuwa nataka kufanya reconciliation na kulikuwa changamoto ilitokea, si umeelewa? Nikataka kufanya reconciliation na mtu, umeona?
Okay.
So nikabidi nimfuate yule mtu, nikamwambia bwana, samahani bwana, nilikosea hivi na hivi na hivi, mimi nimekosea. Nikampigia simu, lakini Kiafrika unajua pale imebidi sasa nilikuwa najiuliza muda wiki tatu nitapigaje, nitaanzaje, sio itakuwaje.
Yeah.
Baadaye nikajitoa tu, nikajitoa mwanga bila kujijua, nikaenda nini, and then mambo yakaisha.
Okay.
Kwa hiyo tusione aibu. Na nilivyotoka pale nilikuwa ni mwepesi sana, afu pia milango ya baraka ilifunguka mingi sana. Hakuna kitu, yes, hamna kitu ambacho kwamba katika maisha kinachoweza kufungua milango ya baraka ambayo ilikuwa imejifunga kama ukiwa umeweza kupatana na watu.
Baada ya kupatana na huyu mtu. Okay.
Yes, umepatana na watu, umeongea vizuri na watu, yani unakuwa unakuwa mwepesi kweli kweli.
Okay.
Unajua nani mheshimiwa, tunasemaga kuna vile vitu katika kitabu cha Robin Sharma alikuwa anaandika kwamba vitu vitano ambavyo vinne ambavyo vinasababisha ukubwa wetu au tunasema greatness, our greatness. Cha kwanza ni kuwa na attitude nzuri, kwamba the right attitude, positive attitude, au tunasema the right attitude, ile kufikiri mambo mazuri, kuwaza vizuri. Sio kwamba eti kuwaza negative mtu wote, unaweza kuwaza positive lakini kwamba in a constructive way. Umeona jambo fulani lakini kwamba in a constructive way. So hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini unakuta watu wengi, utakuta mtu anafikiri sana positive, muda wote yupo positive, lakini kwenye moyo kuna tatizo. Kuna matatizo ya heart set. Heart set is something very important, kwamba unakuta hajasamehe, ana watu ambao ameshindwa kuwasamehe, ameshindwa kuachilia. Kwa hiyo wamekuwa wapo ndani yake, amewabeba, kwa hiyo unakuwa ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo hata awe positive vipi huyo mtu, ana mizigo mingi ambayo speed ya maisha yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo anajaribu kupigana kwa kweli, anakuwa positive, anaongea mambo constructive, sio
Lakini huko ana vinyongo kibao.
ana vinyongo vingi. Kwa hiyo unakuta mtu anataka kufika mbali, unakuta mizigo ni mingi sana. Kwa hiyo unakuta anashindwa kufika kwa sababu au speed inakuwa ndogo, au utakuta nimefanya mambo yote 100. Mimi utakuta kuna kipindi nilikuwa nafanya mambo yangu yote 100% perfect, lakini nashangaa kwa nini matokeo yatokee jinsi ambavyo navyotaka. Baadaye nilipokuja kurealize kwamba kwenye heart set maybe kuna tatizo. Toka nilivyoachilia mambo ya heart set, nikaweka moyo, nika forgive, nikawa mtu ambaye na moyo ambao upo pure, upo hauna mambo ambayo umeshikilia. Utakuta nilikuwa mwepesi, nimetoka kama vile kuna majiwe mengi, nini nasema, matofali makubwa, matufe makubwa yalianguka. Kwa hiyo unakuta umebaki mwepesi, afu unakuta kwamba hata kama ni safari ambayo tunasema ni safari ambayo kama ni bado kama kilomita 10,000 mbele, unaiona ni nyepesi, utaweza kufika.
Okay.
Umeona, kwa sababu ni mwepesi. Lakini kuna mambo mengine kama afya na mambo ya kiroho, hayo sitaka kuyazungumza sana hapa kwa sababu it's not a platform ya dini.
Okay.
Yes, lakini kuforgive is something very powerful.
Okay. Na kwa wewe ambaye unatazama interview hii, ukiona mtu amekutumia ujumbe anakuappreciate kwa sababu labda ameona sehemu au ameona hapa pia, usije ukadhani huyu mtu vipi, mbona haja hii message kama inakuja na mzinga hii uko baadaye, bwana vipi una 10,000 hapo nisaidie.
Yeah.
Ujue tu kwamba ameamua ku appreciate kwa sababu faida umezisikia hizi za kila mtu anapenda kuonekana ana thamani, kama alivyosema ni self esteem, ana thamani, anathaminika, na hiyo thamani inatokana na namna tunavyozungumza, tunavyoambiana ukweli. Bado umetisha, isi kazi nzuri sana. Keep it up. Kwa mfano kama sisi tunafurahi mno unapotuambia bana SNS imetisha, imeua. So na mimi nichukue fursa kuwashukuru audience yetu pia kwenye hii wiki ya ku appreciate.
Yes.
Guys, thank you so much kwa company ambayo mmekuwa mmetupa siku zote na namna ambavyo mmekuwa mkitu tupa moyo, kutusupport na vitu vingine.
Yeah.
Tunashukuru mno kwa hicho, hatuchukulii poa kabisa.
Happy Appreciation Week, everyone.
Yes, au sio?
Yes.
Asante sana kwa kuwa nasi. Kama unataka kumfollow Deo, Instagram upo siku hizi?
Yeah, nipo.
Sikuoni oni siku hizi bana.
Yeah, Deogratius Kilawe au Coach Deogratius Kilawe, unaweza kanifollow kwenye Instagram, LinkedIn pia nipo.
Okay. Okay.
Yes. Sana sana nipo active sana kwenye LinkedIn na Instagram.
Yeah, okay.
Yes.
Kwa hiyo kama unataka kumfuata uone ushauri zaidi ambao anauandika huko, ni mtu ambaye anashare sana tips mbalimbali za biashara, ujasiriamali. Kwa hiyo ni mtu sahihi kabisa kuweza kumfollow. Maana Deo, mimi nashukuru sana, umeniongezea kitu kipya na kizuri sana leo.
Shukrani. Na appreciate sana kwa kufanya kazi na sisi na hapa sisi tulipo, kwamba nadhani nyinyi ndio media kubwa pekee ambayo kwamba mmekuwa nasi bega kwa bega hadi hapa tulipo.
Yeah. Yeah.
Kwa niaba ya biashara ambazo nilikuwa naziongoza na nyingine ambazo naziongoza, na ku appreciate kwa mambo yote sana.
Okay. Okay.
Umejitoa kwa moyo na tulipo hapa ni una jasho lako kubwa. Yes, kwa hiyo tunakushukuru sana Skywalker.
Asante sana Deo, na wewe pia kwa kuwa nasi kwenye mazungumzo haya.
Yes.
Happy Appreciation Week. Siku ama wiki njema ya kushukuru, ya shukurani, sio?
Yes,
Hadi siku nyingine, hebu waambie hicho
happy Appreciation Week everyone.
Okay.
Yes.
Asante sana, kwa heri.